Mimi sijakataa hiyo. Naona wanabunge tulikuwa tuna order. Tulikuwa tuna order. Sisi tumekubali. Sisi tumekubali. Wanabunge. Sisi tumekubali. Sisi tumekubali. Si niongee tu nilikupea nafasi uongee. Mimi pia utapewa nafasi. Nimesikia vile huyu jamaa amesema ya kwamba hii serikali ni one term. Hata mimi ningetamani kuwe one term. Like, hata ingekuwa quarter term, one term umetupea mingi. Sasa mimi nikiongea hapa naongea kama serikali. Naongea kama serikali na sisi tuko tumeona hiyo upinzani, hao watu wanasema ni upinzani, hawajatupea candidate ya kusimama na sisi. Sisi kama Raila Odinga akisema ni William Ruto tayari tuko na candidate. Hawa juzi niliona Gachagua akikuwa huko kwa Kalonzo akiambia Wakamba mbele ya Kalonzo ya kwamba anataka Kalonzo organize Wakamba milioni 4. Sasa inamaanisha Wakamba leo wanafaa washike mimba na mwanamke, mtoto akuwe na ID kwa tumbo ya mama yake na achukue kura kabla azaliwe. Kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba hata kama Kalonzo sasa ambiwe atafute 4 million. Sasa Wakisii ambao ni 200,000 ukiongeza huyu ndio wamefika 200,000 itakuwa namna gani? Unajua lazima pia watu wakuwe, lazima au jamaa akuwe serious jamani. Lazima hao wangwana, tulia tu, tulia tu. Upinzani tulia. Msikuwe na wasiwasi. Msikuwe na wasiwasi. Wewe ulikuwa unaongea nilipewe, unaona? So mimi naambia watu ambao wanasema Ruto one term. Wale wanasema Ruto one term. Sisi hatuna shida sisi kama serikali, lakini stress yangu kubwa ni nani atasimama na sisi, kwa sababu tulikuwa tumeangalia nani Matiang'i. Matiang'i after kumobilize wa Kisii, tulituma tu maskari kidogo waangalie kama fence yake iko salama na plain clothes. Kesho yake vile aliangalia hivi, ndege akarudi US. Sasa hao ndio wanataka kutoa sisi jamani, watu wao namna hiyo. Ukirudi Kalonzo Musyoka ambaye anasema eti anataka kutoa, eti ako na haja na kusaidia Gen Z, my friend. Niseme tu kama hujui story ya Kenya hii. In 1985 Kalonzo alikuwa MP kama Raila Odinga ako jela, ako industrial area. Yeye alikuwa MP in 1985. Kwani wakati Gen Z kukua? In 1996, 1986 Kalonzo alikuwa deputy minister. Ndio sasa nataka kutokoa agency. In 1992, 1993 Kalonzo alikuwa full minister. Ndio Raila Odinga ameingia na Ruto kwa parliament in 1992. 1992, 1992 ndio waliingia na Raila Odinga parliament. Ah? What? 1992 ndio first Kalonzo. Wao hujui history na wewe ni mzee kuliko mimi. Wao hujui history na wewe ni mzee kuliko mimi. Ah? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sasa in 1992, in 1992, in 1992 wakati Raila Odinga na William Ruto wanapoingia parliament in 1993 Kalonzo alikuwa full minister. Full minister. Akakuja mpaka 2002 Kalonzo alikuwa minister. In 2000 and 2007 Kalonzo alikuwa vice president. Jamani, si utulie kidogo. Jamani, mimi nauliza hao wangwana ya Ruto must go. Juzi niliona Kalonzo wametengeneza merry go round ambayo leo ni kama ile chama ya wamama ile ya kugawana chumvi na unga. Every Saturday mna meet kwa nyumba ya Mama Njeri, kesho kutwa mna meet kwa nyumba ya Mama Ungeri, kesho ile ingine mna meet kwa Mama Gachagua. Wametengeneza merry go round. So juzi walienda merry go round pale kwa Kalonzo. Sasa hivi vile tunaongea, najua Gachagua hako na homa, Kalonzo hako na homa kwa sababu barabara ya kwenda kwa Kalonzo ni vumbi. Kutoka hiyo 1985 mpaka sasa hii, kama mtu hawezi jenga barabara ya kwenda kwake, wewe uko na hakika atajenga maisha yako? Wewe uko na hakika atajenga maisha yako? Tukweni tu kweli.
Huyu ni Kalonzo Musyoka. Juzi ukitoka kwa Kalonzo mpaka kwa nini hakuna barabara, na amekuwa MP hiyo miaka yote. Tukirudi ndugu yangu, tulia hapa, kuna jensi. Tulia bro. Tulia kidogo. Unaona? Mimi nauliza hivi. Gachagua in hiyo miaka ingine Gachagua alikuwa DO na 22 years. 22 years bro. Wewe unajua DO alikuwa mtu aina gani? 22 years mtu alikuwa ID, alikuwa DO. 22 years alikuwa kama chief ama Miruka. Kwetu tulikuwa tunaita wazee wale kijiji walikuwa na Miruka. Alikuwa akikusummon Miruka amekusummon. Umepiga bibi yako ilikuwa unakimbia una bwana unafika. Sasa DO hiyo wakati Gachagua alikuwa DO alisaidia watu wa Central wangapi? Kama yeye wakati alikuwa DO. My friend, tukirudi kwa huyo Eugene Wamalwa ambaye one term president, wanasema ni one term president. Eugene Wamalwa amekuwa self defense nini? Defense minister hapa. Atuonyeshe Bukusu wangapi aliandika. Eugene Wamalwa mwenyewe hana nyumba, hana bibi, hana watoto. Huyu ni mtu anasema ya kwamba anataka kusaidia. Huyu ndio mtu anasema mimi sitakataa hiyo. Sitakataa hiyo. Naomba wanabunge, naona wanabunge tulikuwa tuna order. Tulikuwa tuna order. Sisi tumekubali. Sisi tumekubali. Sisi tumekubali. Wanabunge. Sisi tumekubali. Sisi tumekubali. Si niongee tu nilikupea nafasi uongee. Mimi pia utapewa nafasi hapa. Utapewa nafasi. Utapewa nafasi udefend. Utapewa nafasi udefend. Utapewa nafasi udefend. Wanabunge, kama nimekukasirisha sana, utakuja unijibu hapa. Tukirudi kwa Martha Karua, tukirudi kwa Martha Karua, wanabunge, tukirudi kwa mama yetu Martha Karua, tukirudi, unajua mimi ni mtu wa serikali, siwezi ogopa upinzani. Yeah. Niko na plain clothes hapa wengi askari, siwezi kuwa na wasiwasi na hiyo. Sasa mimi nasema hivi, tukakuwa na Martha Karua, Omingo Mang'ang'ani, nani? Matiang'i nyamaza tu, tayari ako US, nyamaza tu. Mimi nimekubali. Mimi nimekubali hiyo must go. Sitakuwa ni kura, haitakuwa ni kelele peke yake. Yeah, si namna hiyo. Na tutapanga hapo mbele. Si namna hiyo. Sasa tulia tu. Sasa tukirudi kwa mama yetu Martha Karua, wale watu Ruto must go. Martha Karua ambao sasa anasema wanataka justice Kenya hii kuwe na haki. Karua alikosa kuoga in 2007 ili Raila Odinga asikuwe president for one week. Mwanamke alikubali kunuka ili Raila Odinga asikuwe president. Leo hao watu ndio wanataka, hao ndio watu wanataka justice kwa Kenya, my friend. Hapana bwana, bad language kwa nataka kama si kanisa. Kwani hapa ni kanisa? Wewe kama umeokoka enda Uhuru Park. Kama umeokoka enda Uhuru Park. Hapa si kanisa. Unaona? So my friend, ukienda Bondo kwa Raila Odinga. Raila Odinga amekaa jela since 1992, 1982 mpaka akafika akakuja kutoka around 1990, amekaa karibu 1990, 1990 something. Ukienda barabara yake na barabara ya Kalonzo ambayo amekaa serikali hiyo miaka yote, si utulie tu bro. Unajua mimi naomba nikuwe na kichwa kubwa ingesaidia mimi kufikiria. Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Mimi naenda hivi nikisema hivi. Hao wangwana, nilipenda kitu Gachagua aliambia Kalonzo juzi. Mimi napenda kitu Omingo Magara ulikuwa unaongea, mimi nilinyamaza. Mnakasirika bure.
Wakisii mko 200,000. Sasa 200,000. 200,000. 200,000 si mbaya, si mbaya. Unaona? So mimi namalizia nikisema hivi. Mandugu zangu, mandugu za tulia tu, Migosi umetoka kuongea. Mandugu zangu, mimi nataka niwaambie hivi. Sisi kama wanaserikali tumekubali kuenda one term. Sisi tumekubali kuenda one term. Lakini sisi tumeangalia watu wa kuchorea sisi one term. Bwana ni planless, rudderless, mpangoless, leaderless. Wao wakitu wanafanyia sisi ni meri ambayo sisi tunataka kuambia in 2007, wacha nikuambie plan yetu. Huyo Matiang'i, mtu wa kwanza kutujoin ni huyo Matiang'i. Nataka nikuambie Matiang'i atatujoin. Mimi nakuambia Matiang'i atakuwa kwa minister yetu ya William Ruto in 2027. Nimekuambia. Mimi nimekuambia. Hiyo nimekuambia bure. Haya, nataka nikuambie in 2007, in 2027, in 2027 huyu Kalonzo, namalizia. Huyu Kalonzo ambao unasema ya kwamba unatembea na Gachagua. Kalonzo ameshapewa masharti na Gachagua, inatakana Wakamba wasae 4 million ambayo itakosekana. Kalonzo akikosa kupewa hiyo ticket ya hiyo coalition, tutampea chopa ine na pesa ya kampeni na tumuongeze nyumba na wafanyikazi. Atakuwa mtu wetu wa kuzunguka. After election tumweke speaker, akuwe na gari ya kufungulia yeye barabara, na tupewe Wakamba wawili minister full. Unasikia plan yetu? My friend, hiyo ni plan yetu. Mimi nawaambia, mimi nataka nikwambie. Haya, tukirudi kwa Eugene, Eugene mpaka saa hii atachukua pesa rent kwa Uhuru. Sasa huyu ni mtu wa kupangia sisi. My friend, mimi nataka kuambia sisi kama jamii, nauliza nyinyi, wakati Uhuru Kenyatta, wakati Gachagua, bro, mimi ni kichwa ngumu kuliko yako. Naomba tu, sitaki kupimana na wewe kichwa. Naomba tu. Unajua umekuja bunge jana. Unajua nitoe order tolewe hapo. Nitoe order tolewe. Naweza toa order tolewe. Nasema hivi. Nasema hivi. Wakati Gachagua alikuwa deputy president. Wakati Gachagua alikuwa deputy president, hatujasahau ya kwamba Wakikuyu walikuwa wanafika pale Sagana wakati wa nini, wakipigiwa, walikuwa wanapikiwa waru na mchele kidogo, mchele ya jela na supu na nyama mbili. Watu wamesahau hiyo. Kama Gachagua alikuwa deputy president, masimaji yangu walikuwa wanapanga line saa 9, mchele, nyama mbili na mchele. Sisi tulikaa bila hiyo. Nikimalizia, narudi kwa hii story ya wale wanaume ambayo wanachukua uchi ya wanawake na wanapost ama wana link. Mimi naomba nyinyi vijana wa Gen Z, please jua huyu mtu anachukua video yake. Saa zile mnafanya sherehe yenu ama umeshampea pombe, amelewa, unafanya hizo vitu kwa mnafanya, alafu unachukua hiyo video unaweka kwa TikTok ama unaweka wapi, ama ule rafiki ambaye anachukua hizo vitu, jua huyo mtu anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa mtoto wako, anaweza kuwa ni bibi yako, ama anaweza kuwa nini yako. So mimi naambia Gen Z, tunajua mnajua sherehe sana, mnajua kutumia mtandao sana, lakini please pia muavoid hizi vitu, kwa sababu iko siku utakuwa mzee, iko siku utakuwa mama. Na kama video yako umekubali leo wanaume wachukue video yako. Na mimi nasema wasichana wetu ambao wanapenda starehe ya bure, pombe ya bure, party ya bure. Mtu amekualika eti best yako anakuambia mko na house party. House party hakuna baba yako hapo, hakuna mama yako hapo, unaenda. Sasa yule mtu za trust ni mama yako peke yako, si hata baba yako. Mimi naambia vijana Gen Z, please mchunge kwa hizo vitu. Mimi nataka niwaambie kwamba 2027 hii kitu tutamaliza mapema na Ruto atarudi mapema kama kuna Raila Amolo Odinga. Hiyo story imeisha.